Keki ambayo haitomfanya anenepe awe kibonge.
当然有了，我们营养学的教授都说了，
Profesa wangu ameniambia hivi kwamba kuna namna ya kupika keki ambayo ni nzuri, edha chakula ambacho mtu anaweza kula pasipo kunenepa kuwa kibonge. Haya, mama akaenjoy kweli kweli kwamba binti yake ashaanza kupata knowledge katika chuo ambacho ameenda. Basi binti siku ambayo inafuata alimletea zawadi. Shonsai anasema ndio, hii ni mbaya mbaya, lakini itakusaidia. Binti asema hapana, Sumba, nimeipenda.
第一次有人
Unajua ndo mara ya kwanza kabisa mimi kupata kitu kama hichi hapa eti.
钱买贵重的礼物，小心翼
Binti asema mimi sina pesa. Kwa hiyo hapa ni zawadi, japo sio kubwa sana. Na hii utakula hautakuwa kibonge, sawa? Haina hata vitamin vya kufanya uwe mnene. Ah, tulia. Usifungue hii kadi. Sawa, kuna barua. Kwa hiyo nimwambia kwamba akaifungue huko nyumbani. Haya. Sasa vipi tupige picha?
有点多哎。
Hapa kuna watu wengi sana. Bidi tutafute sehemu kupiga picha. Kwa pale. Haya. Basi waliona kwamba wakapiga picha. Hii ni season moja nzuri sana utaipenda. Wewe twende sambamba, kumbuka skills wasibatishi usijali. Vipi kuhusu hapa? Basi tupige picha. Haya, haya ni mabest.
耶！
Binti anamuita Shansai, alafu mwingine anamuita Lizen. Sasa sogea hapo mbele nikupiga picha.
站过来一点。
Sogea kidogo.
哦，这大蛋糕。
Tena. Sasa huyu aliposimama hajajua. Kati kurudi namna hiyo, gap, kadondoka. Keki hiyo. Wewe ikienda moja kwa moja kwa Elisam Boy. Kilichotokea mwanangu, hiyo ni shughuli.
近点啊。
Sasa hawajajua.
但是蛋糕
Hii hapa simu yako. Anasema lakini keki yangu. Nageuka namna hii. Amesababisha ajali. Cheche, ni nyie tena.
对不起，对不起，
Tusamee. He, hatujamaanisha. Sasa anasema msamaha kitu gani?
道歉有用的话，
Eh?
那道明寺学长，
Sasa si ngoja basi nije nikufanyia usafi nikusafishe. Kwa kijana anamuita Dauming. Anasema kaa mbali, hakutaka kabisa ni korofi.
没事吧？没事没事。
Tuko salama. Ndio.